Sasa tunaenda kuuliza, tunaambia mbona sie mmetutolea mipira? Tunaambia sie hatujaunga kwa sheria. Na wale wenzetu tunawauliza hivyo hivyo, tunaambia nyie vipi, mbona nyie maji mnapata? Mbona au nyie mmeunga kwa sheria? Ah, sie hatujaunga kwa sheria. Sasa sie tunafanywa vipi?
Kwa hiyo tunachoomba hii ada ya taka ipunguzwe. Tuko tayari kulipa, lakini ipunguzwe.
Mkuu wa wilaya ya Magharibi A Susan Peter Kunambi amewapa siku 7 masheha wa Mtopepo na Monduli kuweza kukaa na wananchi kukabiliana na utaratibu bora wa ukusanyaji na utupaji taka pamoja na uchangiaji wa malipo kwa vijana wanaofanya shughuli hiyo. Hayo ameyasema katika mkutano wa wananchi uliofanyika katika skuli ya Mtopepo kwa kusikiliza changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wa shehia hizo.
Sasa nia vijana hawa ni njema, tukae tena. Natoa agizo kwa masheha, mkae tena mtafakari, kwa sababu jambo hili mna uwezo pia wa kulisimamia. Haipendezi kila tunakokwenda watu wawe wana kompleni 3,000 ya kuwalipa hawa vijana kwa kazi wanaofanya kwa mwezi, lakini haipendezi wengine kusema kama vile mnafanya mambo bila kushirikishana. Kwa hiyo naomba sana tena, naomba sana swala hili kaeni kitako, kamati za masheha na kamati zenu, lakini kaeni kitako na wananchi kama hivi, ili mfanye maamuzi ya pamoja yasiyoleta malalamiko. Sisi viongozi wenu tumewapa uhuru huo, muamue, lakini haipendezi kija kwenye vikao hivi, mwingine anasema hivi, mwingine anasema vile, kama vile mnaonewa. Hapana, serikali haina nia ya kumuonea mtu yoyote. Basi masheha, natoa agizo kwenu, mkae muyazungumze vizuri masuala haya, na alafu naomba, natoa wiki moja tu nije niambiwe vijana hawa wanaokusanya taka mnakubali zoezi hili, hamkubali? Nawapa wiki moja. Mtakaa lini kamati zenu na wananchi? Nataka majibu baada ya wiki moja.
Aidha, Suzan amewataka walimu wakuu wa skuli ya Mtopepo A na B kufanya haraka kuhakikisha kuwa walimu wote wanaojitolea waweze kuhakikiwa ili kuondokana na changamoto inayowakabili walimu hao na kukemea tabia inayofanywa na baadhi ya viongozi kuwachukua watoto wa familia yao na kuajiriwa pamoja na kutoa wito.
Hayo majina yenu kwanza, na sisi tunayaomba yote wilayani. Lakini tutakachofanya kukaa na mkurugenzi wa elimu wa manispaa, ili pale kila zinapotokea ajira kipaumbele cha kwanza wapewe wazalendo hawa, kwa sababu hawa kujitolea sehemu unafundisha miaka 6, alafu unakuja unaona na wengine wanaajiriwa, wewe upo tu, kwa kweli inaumiza. Na mkiangalia sifa mnazo zile zile, lakini kisa tu huyu hana shangazi, hana mjomba, hatuwezi kwenda hivyo. Serikali hii ya awamu ya 8 katika vitu ambavyo inavipigia kelele ni mambo hayo. Inasisitiza haki, usawa kwa watu wote. Si wakati kwamba kuna ajira, mimi ndo nina mtoto wa shangazi yangu katoka hapo hapo, yeye katoka chuo moja kwa moja anapata ajira. Kuna vijana wetu kama hawa wanajitolea miaka 6, 5, na wengine wanaweza wakazeeka wanajitolea. Kwa kweli hii sio haki. Hii sio haki, na kwa mambo haya hayavumiliki. Sasa nitoe ahadi kwenu kwamba kwa sababu mahitaji ya walimu wanayoyasimamia, wanayoyajua ni watu wanaosimamia skuli, kwa maana ya manispaa, kwa mkurugenzi wa elimu wa manispaa, yeye anajua kupitia walimu wakuu wapi wanahitaji walimu, wapi pana mahitaji fulani. Lakini hata zinapotokea ajira, kweli ajira zinapita utumishi, lakini umefika wakati ajira hizi zitende haki. Kwa nini wanyonge waendelee kuonewa, kunyanyasika? Huu si wakati wa kwamba mtu aajiriwe ana mjomba, ana baba ama ana mama sehemu fulani. Tutalisimamia hilo.
kuona haki inapatikana.
Wananchi waliohudhuria katika kikao hicho wamemwelezea mkuu wa wilaya changamoto zinazowakuta katika shehia zao. Hali kadhalika pamoja nao walimu wamenena haya.
Katika shehia yetu kuna barabara moja muhimu sana ambayo kwa inaunganisha kutoka Madole mpaka Makufuli. Yaani hii ni muhimu mno.
Kutokezea vibiri fitina, Sheikh Mheshimiwa wa wilaya. Vibiri fitina hivi vimesema hivi, kwa nini dini hii skuli Mtopepo inapasisha sana? Kwa hiyo tutafanya hila kuwavuruga wasipasishe kwa kuhamisha walimu wao. Hapo mheshimiwa, inabidi nisimame. Mwalimu mkuu wa skuli ya Mtopepo wewe umemhamisha hapa kwa Inda kwa sababu asikizana mwenziwe wa Mtopepo B Bisabia. Tunamwomba mheshimiwa mkuu wa wilaya, mizaa amekubali kuzilea sheria hizi mbili, Bi Mwanaisha arudi. Tuko tayari mheshimiwa, tukwambie uongo, kamati unaona hapo, tuko tayari kujiuzulu sote kama Mwanaisha hajarudi hapa. Hatutaki.
Katika skuli yetu kuna walimu wa kujitolea ambao ni wazalendo wa nchi hii, lakini walimu hao wamejitolea kwa miaka mingi. Tunaambiwa na tunaahidiwa na baadhi ya viongozi kwamba zikitoka ajira kipaumbele mtapewa nyie mnojenga taifa, na siye kweli wazalendo. Lakini tunaenda kufanya interview zaidi ya 50, unaitwa, unapigiwa simu, unatiwa tamaa, lakini mwisho wa siku zikitoka ajira zinatoka za wale wenyeji wao katika wizara fulani. Mie sina mwenyeji, kwa maana hiyo ajira sipati. Kwa vile kutokana na kasi ya Mheshimiwa Rais iliyopo, ubaguzi hautakiwi, haki itendeke. Basi pia katika ajira haki itendeke, achukuliwe anayestahiki.
Baada ya mkuu wa wilaya kusikiliza changamoto walizozitoa wananchi, akaamua kuwapa nafasi baadhi ya maafisa kuweza kujibu malalamiko ya wananchi hao.
Mimi tangu kuingia katika wilaya hii ya Magharibi kwa kipindi kifupi, nilikuwa ninapata mashirikiano kutoka watu mbalimbali wakiwemo sheha wa shehia ya Welezo ambao jirani hapa, diwani mwenyewe wa Monduli na Mtopepo, sheha wa Hai vile vile. Sasa ninachokiomba kwanza kabisa tupate mashirikiano katika kutatua hizi changamoto. Kweli tunakiri kwamba kuna upungufu wa maji katika maeneo haya, lakini kuna sababu mbalimbali zilizosababisha kwamba hayo yatokee. Ya kwanza kabisa, visima vyetu ambavyo vilikuwa vikifanya kazi kuleta maeneo haya karibu, vingine vimesimama, na sababu kuu ni kwamba ni pampu. Kuna visima vipo Welezo pale vimesimama, pampu hizo zimeshafanywa taratibu kwa manunuzi na hatua za awali tayari zimeshafungwa tenda, kwa hiyo zipo katika mchakato wa kuzinunua hizo tatu.
Lakini tuangalie na udhani wa lile jambo lenyewe. Yule mama alikuja yeye akalalamika kwa upande wake, pointi zake zimesikilizwa, na nyinyi mlikuja mkalalamika kwa upande wenu. Alichokiamua mkurugenzi siwezi kusema ni sahihi, lakini uliangaliwa uzito wa lile suala lenyewe. Mimi ninaomba tu sisi kama chama, nyinyi kama chama, maeneo bado yapo, hebu tuangalie maeneo mengine, tusiwakandamize raia kwa mgongo wa chama. Jamani, tuwe pamoja katika masuala haya.
Je, unadhani utaratibu alioanzisha mkuu wa wilaya ya Magharibi A kupitia kila shehia kusikiliza kero za wananchi zinaweza kuleta mabadiliko katika wilaya yake? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.